Ninakusalimu katika jina zuri la Bwana Yesu Kristo. Ninatangaza iwe amani, utele na utoshelevu kwenye maisha yako. Shalom. Ninaitwa Pastor James Kalekwa na ninakuletea somo ambalo linaitwa kuhusiana na watu kwa mipaka. Kuhusiana na watu kwa mipaka. Kwa nini ninakuletea somo hili? Ninaleta somo zuri namna hii. Moja, nikitambua ya kwamba Mungu aliyeniumba, Mungu aliyekuumba, amekuumba na akakuweka katikati ya wanadamu. Hakuna mwanadamu ambaye ni kisiwa na hakuna mwanadamu ambaye anaweza akaishi peke yake. Kwa Mungu ametuumba akatuweka katikati ya wanadamu wengine. Kwa hiyo ili tuweze kuishi na watu wengine, ili tuweze kupata matokeo ya kuishi na watu wengine, ni lazima tujue namna gani ya kuhusiana nao. Ni lazima tujue namna gani ya kuzungumza nao, kuenenda nao na vitu vya namna hiyo. Lakini jambo la pili, kwa nini nafundisha somo la namna hii? Ni kwa sababu ukiangalia kwa ushahidi mwingi wa neno la Mungu, utagundua ya kwamba Mungu ametukusudia tuhusiane na watu wote. Ametukusudia kuna namna tuenende na watu wote. Lakini hata hivyo Mungu hajakusudia tuhusiane na watu wote kwa ngazi ile ile na kwa namna ile ile. Kwa namna ambavyo nahusiana na watu tofauti tofauti, namna ambavyo naenenda na watu tofauti tofauti, itakuwa ni kwa ngazi, kwa madaraja na kwa namna ambazo hazifanani. Kwa somo hili litafanyika hekima. Kinyume chake, mtu asipojua namna gani ahusiane na watu, namna gani ahusiane na watu kwa madaraja na kwa ngazi mbalimbali, hiyo itamletea shida, na mara nyingi imeleta maumivu ya moyo, imeleta malalamiko, na saa nyingine imeleta laumu kwa watu wengine. Sasa somo hili litamfaa kila mtu, lakini msingi wangu ni kutokea kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo nazungumza na mtu ambaye analiamini neno la Mungu kama mamlaka kwenye maisha yake. Sasa tuangalie namna ambavyo Mungu amemkusudia muamini. Namna ambavyo Mungu amemkusudia muamini ahusiane na watu tu kwa ujumla. Nitakuonyesha maandiko kadhaa namna gani ambavyo Mungu kwa ujumla amekusudia muamini ahusiane na watu. Ukisoma kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 na mstari wa 24, Timotheo wa pili sura ya 2 na mstari wa 24, utaona neno la Mungu linasema, tena haimpasi mtumwa wa Bwana. Kwa anayezungumziwa hapa ni mtu anaitwa mtumwa wa Bwana, maana yake ni mtu ambaye amemwamini Yesu. Haimpasi kuwa mgomvi. Kwa kuna namna ambavyo huyu mtumwa wa Bwana anapaswa kuhusiana na watu, haimpasi kuwa mgomvi. Alafu anasema bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha. Alafu anasema kigezo kingine ni mvumilivu. Kwa utagundua ya kwamba muamini hapaswi kuwa mgomvi, na kinyume chake anapaswa kuwa mwanana, mtu wa utulivu, mtu ambaye halipuki. Kwa namna ambavyo unahusiana na watu wote ni kwa hali ya kutokuwa na ugomvi na hali ya kuwa mwanana. Lakini ukisoma kwenye Injili ya Mathayo sura ya 5 na mstari wa 44, Mathayo sura ya 5 na mstari wa 44, utagundua neno la Mungu linasema hivi: lakini mimi nawaambia. Huyu ni Bwana Yesu anatoa maelekezo namna gani tuhusiane. Anasema lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, kama unao basi, kwa sababu haitarajiwi uwe na maadui, lakini kama unao, neno la Mungu limekuelekeza namna gani uhusiane na maadui, uwapende. Alafu aishi tu kusema uwapende, anasema waombeeni wanaowaudhi. Kwa maelekezo ya Bwana Yesu mwenyewe namna gani muamini ahusiane na watu ambao anaweza akawaita ni adui zake, kama utakuwa nao. Neno la Mungu limeeleza uwapende alafu uwaombee. Tunaelewana vizuri hapo, mtu wa Mungu? Sasa tuangalie tena andiko jingine, kitabu cha Warumi Sura ya 12 na mstari wa 18. Nataka tu uone kwa ujumla, alafu nitakuonyesha hayo makundi makundi ya watu walioko humo ndani. Warumi 12:18. Nataka uone neno la Mungu linasema hivi. Anasema, kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote, sio na watu fulani tu. Kwa muamini sio swala la kuchagua, sio uchaguzi, kukaa kwa amani na watu. Tena Biblia inasema wote. Hilo ni swala la lazima, ndio neno la Mungu linaelekeza hivyo. Na andiko jingine ambalo linazungumzia kuishi kwa amani au kutafuta amani ni Waebrania 12 mstari wa 14. Waebrania 12:14. Neno la Mungu linasema hivi: tafuteni kwa bidii kuwa na amani. Kwa hiyo sio swala la kidogo kidogo, ni swala la bidii kuwa na amani. Anasema na watu wote, sio waamini tu, sio ndugu zako tu, sio watu ambao unaishi nao nyumbani tu. Anasema kuwa na amani na watu wote, alafu anaelezea na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Kwa hiyo unagundua amani muamini anaitafuta na watu wote, ndivyo ambavyo anahusiana na watu wote. Na ukisoma Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 17, Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 17, neno la Mungu linaelekeza, linasema waheshimuni watu wote. Watu wote waheshimuni. Alafu anasema wapendeni ndugu, mcheni Mungu, mpeni heshima mfalme. Sasa hapa nataka uone, kwanza ameelezea namna gani uhusiane na ndugu, ameelezea namna gani uhusiane na viongozi, wafalme, watawala, ameelezea namna gani uhusiane na watu wote ambao inawezekana hawajatajwa hapa, lakini maadamu ni watu, kuna namna unapaswa kuhusiana nao. Lakini kuna kundi fulani inawezekana huo unaliita ni adui zako. Neno la Mungu pia limeelekeza namna gani uhusiane na hilo kundi ambalo yamkini unaliita ni adui zako. Sasa kama neno la Mungu limemtaka muamini ahusiane na watu wote kwa namna isiyo na ugomvi, kwa namna mwanana, kwa namna ya utulivu, ni namna gani basi? Ni kwa jinsi gani basi kama muamini unaweza ukahusiana na watu wote? Ni kwa namna gani unaweza ukahusiana na watu mbalimbali kwenye jamii, kwenye kanisa, kwenye shule, kazini? Ni namna gani uhusiane na watu? Kwa sababu ni watu wengi sana. Ni namna gani nihusiane nao ili niweze kuachilia manufaa kutoka kwangu kuwaendea wao, lakini vile vile niweze kupokea vile vitu ambavyo Mungu amevikusudia nivipokee kutoka kwao, kwa sababu ukweli ni kwamba Mungu ameniweka duniani nisiishi peke yangu. Kuna vitu ambavyo ninavihitaji kwa watu wengine, kuna vitu ambavyo wanavihitaji kutoka kwangu. Sasa ninawezaje kuvipata hivyo na wao wanawezaje kupata nilivyobeba bila kuleta magomvi, bila kuzuilia kufikia kile kitu ambacho Mungu amekusudia mimi nikifikie na wao wakifikie. Sasa ili kuweza kujifunza jambo hili, tutaenda kutazama kielelezo cha Bwana Yesu. Tutaenda kutazama kielelezo cha Bwana Yesu. Kwa hiyo tunaenda kumtazama Bwana Yesu kama modo, kama kielelezo. Yesu akiwa hapa duniani, ni namna gani alihusiana na watu? Ni namna gani alihusiana na watu wote aliohusiana nao? Kwa sababu unagundua alikuwa na watu wengi wanamzunguka. Aliishi kwenye jamii, ni namna gani aliishi na jamii yake? Alikuwa na wazazi, namna gani aliishi nao? Alikuwa na watu wengine wanamchukia kabisa, ni namna gani aliweza akaishi katikati ya watu hali akitimiliza lile kusudi ambalo Mungu amemweka kulifanya. Kwa hiyo kuna jambo hili ambalo naliita kielelezo cha urafiki cha Yesu. Na ninataka tufahamu hivi, Nataka kwa utulivu kabisa tufahamu hivi ya kwamba Bwana Yesu alivyokuja duniani alikuwa tayari on mission, alikuwa kwenye kusudi, ha? Amekuja kutimiliza kusudi fulani. Hajaja tu kuhusiana na watu, hajaja tu kukaa na watu, hajaja tu kuongea tu ma stories na watu. Amekuja kuna kusudi analo. Sasa ile kutimiliza kusudi haimfanyi asiongee na watu, haimfanyi asihusiane na watu. Kwa hiyo tuone ni namna gani aliweza ku balance, aliweza kufanya mlinganyo sawia kati ya mahusiano yake na watu, lakini na utimilizwaji wa kusudi. Kwa hiyo tuone namna.